Ngoja msalimue na ndugu yangu Rigathi wa Gachagua.
Kongowea hoi! Mombasa hoi! Watu ya Mombasa mjambo. Riggy G amefika hapa Mombasa kuja kusalimia makazin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo naona mnafurahia sana kufukuza. Si nyinyi mnajua mimi sina maneno mingi. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si kila mtu afanye kazi yake? Si kila mtu asukume kibarua yake? Si watu ya sokoni wauze maembe? Si wengine wauze machungwa? Si wengine wakue wabebe mkokoteni? Riggy G akifanya kazi yake iko makosa? Kazi ya Riggy G ni kusikiza ground. Si mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Kongowea, watu ya Mombasa, hapa Mombasa munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje Mombasa? Mombasa munasemaje? Ati? Ati? Haya, mjitayarishe nione kama mko tayari. Nikisema mnainua kidole moja na kusema one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe Kengei! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Adui ya mahasola! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Mombasa Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi hiyo maneno imeisha. Si mimi sasa niende nikalale? Ama niendelee? Ama niendelee? Mimi ndio kiboko ya Kasongo. Si mnajua? Nimesukuma hii jamaa. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Hata saa hii anasikia ni Riggy G yako Mombasa. Anahara. Si ndio? Anajikojolea. Anajua tutampeleka nyumbani. Huyu Kasongo mimi nilimsaidia. Kweli ama uongo? Akakuwa rais wa Kenya. Nikampatia kura milioni 4. Kufika pale akanichenga. Akanipiga teke. Akageuka wa Kenya. Akageuka mahasola. Akageuka mama mboga. Tukaanzana na yeye. Na sasa kazi yetu ni kumsafirisha aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Juzi tumekutana naye pale Nyandarua. Mliona? Pahali inaitwa Olokalau. Si ndio? Alikuwa amekuja hapo Nyandarua. Akaambiwa wewe kuja polepole. Hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G. Kuja na heshima. Wacha kiherehere. Wacha kiburi. Akaambiwa kabla hujaongea lazima Riggy G aongee. Si ndio? Nikapatiwa microphone. Nikasema oh, Mungu asante. Hii Kasongo nimetafuta siku mingi. Nimetafuta hii mtu siku mingi. Nimpatie maneno ana kwa ana. Nikamwangalia kwa macho nikamwambia wewe Kasongo wewe ni muongo. Si ndio? Nikamwambia na uache mambo ya kutukana mimi na jamii yangu. Ukienda huko Nyanza unasema mimi ni mkabila. Tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Ukome maneno ya kutukana jamii. Si ndio? Jamaa akakuwa na wasiwasi, akakunywa maji, akakunywa chupa 16. Akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa hapa Kongowea mimi nataka kufundisha nyinyi. Yeye jana ameenda pale Murang'a jana. Hapo sisi tulimalizana na yeye.
Mambo yetu na yeye ni biashara. Akitaka kuongea na sisi, kila mtu 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kucheka 2,000. Kumalizana na Kasongo ni ngiri 7. Sasa ameenda Murang'a, ametoa kila mtu 7,000, wamemsikiza. Wamesema 2 term. Amejaribu kusema watu waingie serikali, amwambia hapana. Malipo ilikuwa ya kusema 2 term. Ukitaka tuseme tumeingia serikali uongeze pe. Kasongo akaishwa siangaishwe. Na nimemwambia Wakikuyu pale, hii pesa iko na laana, iko na damu ya jamii. Usipeleke nyumbani, usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hiyo ulipe. Angaishwe. Angaishwe siangaishwe. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu Edu Afya? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Sasa hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, mumekaliwa na familia moja hii ya Joho. Wanajifanya ati yao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya governor, ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho. Ati ukitaka biashara lazima umuinamie. Mtakubali hiyo maneno? Tunaomba watu ya Mombasa mujichagulie governor wenu bila kupitia kwa familia ya Joho, kwa sababu nyinyi watu ya Mombasa. Si ndio? Hii kijana anaitwa Jicho Pevu, anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hapa Mombasa iko wafuasi ya Riggy G? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Bas, mtu yeyote anaunga Riggy G mkono, nimemuomba kwa heshima, kura ya governor mpatie Mohamed Ali, bwana Jicho Pevu mwenyewe. Harambee! Tumesikizana watu ya Mombasa, na sisi tumeongea na watu ya Mijikenda. Muko hapa watu ya Mijikenda? Muko hapa? Imekuwaje ate Joho anasema ndiye mkubwa ya Mijikenda? Kwani nyinyi hamuna wazee? Hamuna viongozi wamesoma? Si muko na hawa? Mjikoboe kutoka ukoloni wa familia ya Joho. Muamue mshikane na Wakenya wengine, tutafute serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Mimi pale nyumbani nimekalia Kasongo. Anategemea mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Mnajua Soprano? Mnamjua? Mlimchagua Soprano? Mlimuona? Muko na haja na yeye? Sasa ati akifika pale kusaidia Kasongo, watu wanaanguka na micheko. Akipewa microphone atasaidia Kasongo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Sasa hapa Mombasa kama kwingineko, tutangaze Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na wakora na takataka ya siasa, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Harambee! UDA, Wheelbarrow, wasaliti, Governor Nasir, Omar Hassan, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Tufagie Kasongo kabisa. Sasa tumekubaliana tutembee pamoja. Watu ya Mombasa tutembee pamoja. Tufukuze Kasongo aende nyumbani ama aende jela. Mimi nimefurahi sana, naomba mtu support, msupport Moha, mtafute mbunge mpya, na hii maneno ya ODM imekwisha. Huyu Kasongo amemaliza ODM, ameigawanya, imekwisha. Sasa muingie DCP, muingie Wiper, muingie Kadu Asili, muingie DAP-K, muingie vyama ambaye sinakomboa Kenya. Andu a nyũmba mwĩ gũkũ? Haiya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Nĩ mwokire gũcaria? Nĩ muonete kĩndũ? Mũtigakĩndige ũguo. Nĩũĩ ndigĩtũraga wĩra.
Nĩmũkũhe kanyamũ nyinũke nako? Kamwana nyũmba itũ nĩ kamwana kega. Ndamũthaitha andũ a nyũmba yakwa, mũndũ wothe ũnyendete ũĩ ndĩ mũtongoria wanyu, kura ya gĩtĩ kĩa gavana mũkanengera mwanake ũgwĩtwo Moha. Nĩ mũkamũnengera? Nĩ mũkamũnengera? Nyonia inaguo kwa makanengera Moha, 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 Moha. Asanteni sana. Thank you cousin.
Sasa nitamwalika ndugu mwingine pale, Eugene Wamalwa, party leader wa DAP Kenya.
Hebu tusalimiane hewani Kongowea oye! Harambee! Harambee! Kongowea mko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione one term, one term, one term. Ai, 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 ai. Wa. La pili, Kongowea, mko kadi? Kuwa one term lazima tuwe na kadi. Mko kadi? Huku Mombasa kuna majenzi. Vijana mpo? Sisi tumetembea Kenya nzima na kule tunaenda vijana wamejaa ngori. Huku naambiwa ninyi mko sawa ama pia mko na shida? Mko na shida kama Wakenya wengine? So leo tuko hapa Mombasa kwanza kuwaomba ya kwamba mshikilie huyu kiongozi shupavu, Moha Jicho Pevu, kijana jasiri kabisa. Kijana wenu mmemlea hapa Kongowea. Tuwaomba ninyi watu wa Mombasa, mtamlea kijana huyu, mtamshika mkono. Pili, tuko hapa kuomba watu wa Mombasa ya kwamba tutembee pamoja. Safari ya ukombozi wa Kenya imeanza bila watu wa pwani, bila watu wa Mombasa. Hapa pwani tukianza ukombozi wa kwanza, Ronald Ngala ndiye alikuwa kiongozi wa pwani. Alishikana na kina Masinde Muliro, akashikana na kina Jaramogi na Jomo Kenyatta, wakakomboa nchi hii. Ukombozi wa pili tulikuja hapa na Jaramogi, tukakuwa na kina Bamarizi, Profesa Rashid Mzee, tukawa na kina Sheikh Balala, tukaleta ukombozi wa pili. Leo timu ya ukombozi iko hapa kuomba watu wa pwani tutembee tukomboe nchi yetu. Mko tayari jamani? Sisi tunataka tukomboe nchi hii kutoka kwa ufisadi wa mtu anaitwa Kasongo. Sasa hapa pwani kuna madini hapa Mlima Hills, matrilioni ya pesa. Kasongo sasa amefanya mpango auze madini yenu hapa Mombasa. Tayari yako ananyakua mlima wa Mlima Hills auzie watu wengine. Pili, tulikuwa hapa na refinery hapa Mombasa. Vijana walikuwa wanapata kazi kwa refinery. Jamaa, hiyo refinery imeenda. Pipeline ya kutoa mafuta Mombasa hii hadi Uganda ameuzia Yoweri Kaguta Museveni. Yeye badala ya kuja afufue refinery hapa, vijana wenu wapate kazi, anauza pipeline na anaenda kujenga refinery kule Tanzania, pahala panaitwa Tanga. Vijana wa Tanzania wa Tanga ndio watapata kazi. Vijana wenu wa Kongowea mumewazaa hapa, mumewalea, hawatapata kazi kule Tanga. Vijana wenu wanaacha bila kazi, wanaacha na mihadarati hapa, wamepoteza matumaini kwa maisha yao, sababu huyu Kasongo hawajali ninyi watu wa Mombasa. Aende asiende jamani? Tulikuwa na mpango na Uhuru Kenyatta kuleta maji mji huu wa Mombasa. Si bado kuna shida ya maji hapo Mombasa? Kuna uhaba wa maji sababu miradi tuliyoweka kule Mwache tulete maji Mombasa, wameshindwa kukamilisha mradi huo. Mradi wa kuleta maji hapo Mombasa kutoka Mzima Taita Taveta wameshindwa na huo mradi. Kama wameshindwa na kazi, waende wasiende jamani? Mnakubali tuje tushikilie hiyo kazi? Tulikuwa na kiwanda cha samaki tulianzisha na Uhuru Kenyatta hapa Lewatoni, vijana wa hapo wapate kazi. Hadi sasa mradi huo umekomeshwa. Hakuna kiwanda hata kimoja kimeletwa Mombasa watoto wenu wapate kazi. Sisi tuwaomba jamani, mtupe nafasi. Tuko hapa na aliyekuwa makamu wa rais wa 10, huyu Kalonzo alikuwa na Mwai wa Kibaki, alikuwa na Wamalwa kijana, wakaleta ile elimu ya bure ya msingi. Uhuru Kenyatta tumekuwa naye, akaleta sera nzuri wa mama wa pwani hapa. Kina mama hai, kina mama mupo?
Linda Mama ilikuwa inalinda mama wote. Mama unazaa bure, serikali inasimamia gharama. Uwe bodaboda, uwe polisi, uwe daktari, kazi yako ni kuweka mimba, serikali isimamie. Turudishe Linda Mama, turudishe. Munakubali tulinde mama wetu? Sasa tuko hapa kusema ukombozi huu ni wa kisera. Turudishe sera ya Linda Mama, turudishe sera itakayoboresha mambo ya afya. Pia elimu yetu imeharibika. Watoto wenu kwenda chuo kikuu wana shida. Waleta mfumo mpya wa Higher Education Funding Model imefail. Watoto kutoka pwani kwenda university wasome kama huyu Moha hawana hiyo nafasi. Twaomba ya kwamba mtupe nafasi tulete sera nzuri. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya maisha, sera mbaya ya Ruto maisha. Kwa hivyo tuomba mtupe nafasi hii, tutarudi hapa tuwatembelee tena. Mnakubali tutembee pamoja jamani? Twende tukomboe Kenya hii. Hebu nione wanaosema wako tayari tukomboe Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa tamkaribisha ndugu yetu kiongozi wa Democratic Party, amekuwa wakili mkuu wa Kenya hii, spika mkuu wa Kenya hii, Justin Bedan Muturi.
Kongowea hoye! Kongowea hoye! Kongowea, sisi leo tumekuja kuambia hivi, tunataka uongozi bora na sio bora uongozi. Na ndio sababu sisi kwa kauli moja tunataka kwanza kuwashukuru nyinyi watu wa Nyali na Kongowea hasa kwa sababu ya kuonyesha imani kubwa kwake rafiki yetu huyu kijana Mohamed Ali Jicho Pevu, kwa sababu mimi najua tulikuja hapa Kongowea hii, na kweli yale mlituahidi mlifanya. Na kwa hivyo sasa vile nyinyi nimesikia mmesema Mohamed Ali apandishwe juu, aongezewe cheo, sio? Mimi kama kiongozi wa Democratic Party naunga mkono na nawaomba nyote, niwasihi tuzidi kumwongezea Moha cheo chake vile anataka cha ugavana wa Mombasa, kwa sababu ameonyesha kweli ako na umaarufu wa uongozi. Na ndio sababu wakati mlimchagua huyu Moha, alipofika pale bungeni alienda akachaguliwa kuwa commissioner wa Parliamentary Service Commission. Hata ukiona hao wabunge wengine wakirandaranda huku, ule mtu anahakikisha wanapata mshahara ni huyu Moha huyu. Na kwa sababu ameonyesha huo ujasiri wa kutunza mali ya umma, ndio sababu sisi tunaunga mkono Mohamed Ali akuwe gavana wa jiji la Mombasa. Harambee! Mimi nakumbuka tulikuwa hapa tukiwa na ule William Kipchirchir Arap Ruto, ule ambaye usajili utafiti umefanywa hivi majuzi duniani kote ukaonyesha kwamba kwa marais duniani wale wafisadi zaidi, William Ruto alikuwa namba 2. Alikuwa anaongozwa na rais wa Syria, lakini rais wa Syria wananchi wa huko akafukuza. Sasa leo mfisadi, rais ule mfisadi duniani kote namba 1 sasa ni William Kipchirchir Arap Moi, Arap Ruto. Na ndio tunasema hatuwezi kuwa tunaongozwa na rais ambaye ndiye mfisadi sugu duniani. So wananchi wa hapa Mombasa, hapa Kongowea, tumekuja kuwasihi kwa sababu tulikuwa na yeye hapa akisema ati hasla, akasema bodaboda, akasema mama mboga. Sasa nataka kujua mama mboga wangapi hapa wameinuliwa wakajengewa supermarket? Kunaye? Na si Ruto tulisimama hapa na akaahidi hayo. Watu wa bodaboda akasema atawaangalia, akati kupitia mfumo wa Hustler Fund. Hustler Fund, William Ruto amechanganyikiwa na mambo mpaka juzi mmemuona kwa mdomo yake mwenyewe Akisema ati bodaboda pikipiki inatumia mafuta ya taa. Huyu hajachanganyikiwa ama hajachanganyikiwa? Si lazima tumuondoe huyu, kwa sababu kama amefika pahali ya kuwa anafikiri pikipiki inatumia mafuta ya taa, hii nchi si anasambaratisha. Juzi tumeona Auditor General ametoa ripoti yake ya hiyo pesa ya Hustler Fund, akasema accounts 400,000 have been deleted. Haijulikani ni nani walikopa hizo pesa za Hustler. Na kwa sababu William Ruto anajua mambo hii ya maghost, uliona shuleni aliandikisha wanafunzi, tena ripoti ilionyesha 973,000 students ambao walikuwa wanapewa pesa ya hii ya capitation ya kusoma, lakini ripoti ikaonyesha hao wanafunzi 973,000 walikuwa wanafunzi ghost, gushi, they were non-existent. Sasa hata hizi account 400,000, 400,000, tunataka kutahadharisha nyinyi, niwaambie hizo ni pesa zilikopeshwa watu kwa njia ya ukora na William Ruto, kwa sababu hata waziri wake Oparanya ameshindwa kuelezea hizo pesa zilienda wapi. Wenye walikopa pesa hizo ni kina nani? Unless William Ruto ang'atuke mamlakani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, hii nchi itatorota. Na ndio sababu sisi tumesungana pamoja tukasema William Samoei Ruto Kipchirchir lazima akuwe one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Sasa kabla ya kuonyesha ambao wananuia kuitisha viti wako hapa, sio? Wacha niwatambue viongozi wale wengine ambao watoke hapa, alafu governor atawaonyesheni wale aspirants. Kwanza nikiangalia huko nyuma kuna kijana chipukizi atakuwa gavana wa Taita Taveta, Mheshimiwa Mwashako, ndio huyo. Ehe, anayemfuata hapo ni mama county wa kaunti ya Kitui, anaitwa Dr. Irene Kasalu. Aha, hapo kuna mjumbe wa Tetu Bwana Wandeto, Tetu iko Nyeri. Hapo kuna wakili Ndegwa Njiru ambaye ni mtetezi wa Wakenya wanyonge. Na hapa hawa kwa sababu kwa mbali hawataongea, nyinyi mmeshindwa akili. Hapa hu Nzili. Oh, ni Nzili yeye. Yeye. Kabla ya kuwaita hawa, ngoja kidogo senator. Kabla ya kuita, kumbe mzee Nzili alikuwa hapa. Huyo ni kiongozi wa KADU asili, kama vile Mheshimiwa Eugene alitangulia kusema, mwanzilisha ugatuzi Kenya hii alikuwa marehemu Ronald Ngala. Sasa ile spirit ya Ngala, ya mzee Ngala iko na Mheshimiwa Nzili hapa. Lakini mbalele mweva babe mbalele kwalieko kilia moko no naika na mweva ale elekezene aleo konia moko mwanete mondume no gavana na mwezi wakana tena mbalele mwegondo twasia mwekoko mboya mwana mheshimiwa Jicho Pevu ubozo likekela kona ya Mombasa. Mambo ndio hayo Mheshimiwa Nzili. Very briefly sir, very briefly.
Brief. Harambee! Harambee! Vijana mpo? Maisha ni haki, maisha ni haki ya kila mtu. Vijana ambao mpo Gen Z, mliuawa na nani? Vijana ambao mpo Gen Z, mliambiwa mpigwe risasi kwa mguu na nani? Mtamsamehe huyo? Mtafanya nini? Aende asiende? Aende asiende? Vijana mnapendana na Moha, mtampandisha au Narok, Samburu, nilikuja kuona watu wa Kongowea Mombasa kama wako one term, wako one term. Hebu wacha nione kwa mkono, kwa mkono, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Asante kiongozi wetu, asante sana.
Thank you so much, Senator Seki. Na sasa pale Senator wa Kitui, Senator Wambua. Sema tu jambo. 1 minute. 1 minute. Network.
Kongowea! Kongowea! Muko chonjo? Muko tayari? Maswali mawili tu. La kwanza, nyinyi watu wa Kongowea, kusema tu la ukweli wa Mungu, nyinyi mmeamua ya kwamba gavana anayekuja Mombasa ni Moha Jicho Pevu. Mmeamua? Mmeamua? Ako wapi Jicho Pevu? Ako wapi? Ndiye huyu. Ya pili, Party leader, nikubalie nizungumze na watu ambao wametoka Makueni, Machakos na Kitui, kwa sababu wamejaa hapa. Mbaito mwebaga mweba mwebaga mweba mwaseo mwaini museo na mabinda onde hata wa Yesu. Sasa watu wetu, nataka niwaambie kitu kimoja. Inywe mwezi Kalonzo nuko msumbe wa Kenya. Ni mwezi huu ni mwombanetie ni mwombanetie kwe kindu kimwe na maitu mwikathi kwika this time round. Mbaitu Akamba ndikwenda kuona mukamba ulizite mbasi kwinuka muci kuthi gukuna kura ibinda yo kuna kura. Sawa sawa, kwa sababu huyu Kalonzo Musyoka anataka 25% ya wapiga kura wote wa kila county in every county of the country. Yumwakua kura cianyu bai mwatwaa Makueni na mwitwaa Masakũ na mwitwaa Kitui, Kalonzo mkamutia chao. Wakamba mkae hapa mpige kura hapa na mpigie Moha kura, mnasikia?
Thank you.
Omwalukeziano maito harambee hapa ni watu pia.
Thank you. Thank
Ruto ende asiende, asonge asisonge, ni mwizi sio mwizi.
you.
Asante sana, God bless.
Hiyo point ameweka Wambua ni ya maana. Andu maitu bae mondo alame ku Mombasa mose kura ku na mwiko ni yaku itatikilana. Asante Deputy Leader wa DCP, Senator Malala. Huyu ndiye Deputy Leader anatoka Kakamega Ingo.
Kongowea oye! Mimi nataka kwa sekundi 10 tusikize muongo fulani na muniambie hii sauti ni ya nani. Muko tayari? Haya DJ twende.
Kupunguza gharama ya mtungi ya gasi. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyo ni muongo, sio muongo? Ruto alituambia kwamba bei ya gas itarudi shilingi 300. Sasa hivi bei ya gas bado iko shilingi 2000. Tunataka mwaka wa 2022 huyu William Ruto tufunge virago zake tumpeleke nyumbani, si ndio? Juzi amepandisha bei ya mafuta. Vile aliingia katika uongozi, bei ya mafuta ilikuwa 135 shillings. Saa hii ni shilingi 200. Aende asiende? Mulisikia William Ruto ndio alipeana approval kwamba Gen Z wetu wapigwe risasi wauawe. Sasa juzi amesikia kwamba uchaguzi unakuja next year. Ameamua kuita wazazi wote wa wale watoto ambao walipigwa risasi wakakufa. Ati anaambia wazazi kwamba anataka kulipia hizo maisha shilingi milioni 3 3. Sisi tumesema William Ruto, ile siku utaita wale wazazi State House, sisi wa Kenya tutachukua na